Ibrahim Bacca sio mchezaji mwenye kipaji kikubwa Tanzania hajawahi kutokea. Yaani unajua kuna walinzi ambao leo hapo kachukua hata wazee wa zamani ukawasimamisha na Ibrahim Bacca watakutajia mtu mwingine. Ibrahim Bacca sio Kevin Yondani. Ibrahim Bacca sio Nadir Haroub Cannavaro. Ibrahim Bacca sio Hamisi Yusuf. Ibrahim Bacca sio Victor Costa na Mpoka. Unajua kuna wachezaji ambao walikuwa ni full package. Yaani kuna mabeki ni full package. Yuko vizuri kwenye kila kitu. Ibrahim Bacca sifa yake kubwa ni Juma Nyoso. Yaani Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye anatumia nguvu. Mpira wake wote anatumia nguvu. Yaani sasa leo ukasema eti Juma Nyoso bila nguvu ungemuita beki leo?
Hapana.
Lakini Victor Costa na Mpoka beki wa zamani wa Simba bila nguvu ungemuita beki kwa sababu ana vitu vingine vya kiulinzi ambavyo mabeki wengine hata ufanyaji huwezi kuvipata. Hata ukabebe chuma huwezi kuvipata. Uwezo wake wa kumiliki mpira mguuni, uwezo wake wa kuonyesha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini Ibrahim Bacca sifa yake kubwa ni nguvu. Kila mechi ya Ibrahim Bacca asipokuwa na nguvu maana yake tena sio beki. Ndio maana Ibrahim Bacca aliposhindwa kumzuia Koulibaly tulishangaa. Kwa sababu tunajua ndio uwezo wake kutandika reli, kutumia nguvu, kuvutana na washambuliaji, ndio sifa ya Ibrahim Bacca. So anaposhindwa kuitumia maana yake sisi ndio tunaposhangaa. Lakini Ibrahim Bacca sio beki bora ambaye alishawahi kutokea Tanzania, ila nguvu zake ndio kitu ambacho kinachomfanya awe bora. Lakini sasa mtu ambaye anatumia nguvu kila siku anahitaji mapumziko. Ibrahim Bacca anatumia nguvu kwenye mechi za Yanga. Amekuwa akipata nafasi ya kucheza kwenye mechi za Yanga kila kukicha. Timu ya taifa ya Tanzania anacheza. Yanga ikicheza FA anacheza. Yanga ikicheza mechi za kimataifa anacheza. Timu ya taifa inacheza. Na yeye ni mchezaji ambaye anatumia nguvu muda wote, nishati yake.
Key player kwanza.
Kwa maana yake mtu kama huyo pia anahitaji mapumziko. Ndio maana hata wakati Manchester United wanamtumia Nemanja Vidic ni kwa sababu Vidic ana tofauti na Ferdinand. Vidic anatumia nguvu, ndio maana akawepo Evans, akawepo Smalling, akawepo Jones kwa ajili ya kufanyaje, ya kutengeneza rotation. Sasa kwenye rotation ya Yanga pia inamkuta Ibrahim Bacca aendelee kucheza. Kwenye rotation ya timu ya taifa pia inamtaka pia Ibrahim Bacca aendelee kucheza. Kwa hiyo kuitunza ubora wa Ibrahim Bacca kwenye matumizi yake ya nguvu ndio kitu ambacho kinachompa ubora. Anatakiwa pia anapata chance ya kufanyaje, ya kupumzika ili kutengeneza pia nguvu yake kurejea, sio kuendelea kucheza kila kukicha. Wachezaji kama hao mara nyingi huwa hawachezi muda mrefu. Yaani kama Ibrahim Bacca ataendelea kutumika kila siku hivyo, kila siku, maana yake ni muda mrefu hatuwezi kumpata Ibrahim Bacca kwenye huduma yake.